Bwana apewe sifa. Mchungaji, viongozi na mkutano wa leo pamoja na wageni wetu, Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Hakika na asubuhi iliyo njema, Bwana anazidi kuwa mwema na pia mwaminifu katika pande zetu. Amen. Kuna wale wanatarajia waone siku ya leo lakini hawajaiona. Kuna wale walipanga mambo katika mwezi wa 7 lakini hawajafika. Lakini kwa sisi upendo wa Mungu, Mungu kwa upendo wako wa kipekee ambao ni upendo wa agape, ametulinda, ametuwezesha, tumeona siku nzuri siku ya leo. Amen. Kabla sijalete andiko takatifu ambalo la asubuhi ya leo, kuna ndugu zetu ambao ni wageni ambao wanakuwa wanasapoti kanisa na Mheshimiwa Yakubu ameweza kuwatuma, nataka niwalete waweze kutusalamia. Zaidi ya yote, karibuni wandugu, na pia mtapeleka ripoti ya shukrani, na pia pastor atawaombea. Alitupatia mawe, tumefanya kazi. Mmeona mliwacha kanisa hapa tukiwa mabati, mkiangalia muone ile kazi ya Talban. Yakubu alisimama na hii kanisa. Na mara kwa mara nilisema sisi Kambi Muru, huyu jamaa amekuwa karibu na sisi, amejitoa. Tafadhali tarehe 9 mwezi wa 8 tujaribu tuhakikishe ameingia pale pale. Na ile mchezo tutacheza vile tulicheza na marehemu huyu nani, huyu Kenneth Okoth. Tucheze that style, tuingize Yakubu, itakuwa vyema. Amen. Sitakuwa hivyo. Karibuni ndugu zangu. Karibuni mkuje kutusalamia, alafu muweze kuombewa na mchungaji. Mkiwa na sadaka mweke madhabahuni hii na mchungaji aweze kuwaombea na muweze kuenda. Karibu, karibu tu, kujeni tu nyote safari moja. Itakuwa vyema. Sema tu hai.
Bwana Yesu asifiwe. Mko wazima? Tumefurahi kuwaona. Poleni, tumekuja ghafla, tulikuwa tunapita pita tu. At least hivyo ndo venye si ufanya. Tunakuja bila kusema tunakuja. Kitu ya kwanza tulikuwa nakuja kuangalia ile mradi tulikuwa imeanza kazi ama bado. Na nafurahishwa na hii kanisa, at least ile mawe tulileta ishaanza kufanya kazi. Nasema ni asante. Pali tutaweza, tutaendelea kushikana mkono sisi kama Team Talban na pamoja na kiongozi wenu Yakub Jafar. Pali tunaweza, pali hatuwezi tuachie Mwenyezi Mungu afanye nini? Amalizie. Si ni kweli? Tuko tu hapa kwa lengo mbili. Lengo ya kwanza, kiongozi ametutuma bado tena kwa madhabahu. The last time tulikuwa na mkutano ya mapastors, tulifanya pale hivyo Lindi Central, lakini too bad hii kanisa haikuwasilisha pastor yote. Pole, mwenye nilituma basi hakufikisha ripoti. So tuko hapa tena kwa mara ya pili. Hiyo mkutano tunaifanya kwa mara ya pili juu tunajua shida za pastor ni tofauti na shida za mfanyikazi, ni tofauti na shida za mwalimu, tofauti shida za daktari. Hivyo ndo venye si hufanya. Wamama tunaweka kando, shida zao ziko kando, wazee tuwaweke kando, shida zao ziko kando, walimu hivyo hivyo. So round hii ilikuwa mkutano wa mapastors. So nitaomba this Wednesday around saa 5 tukue tuko available kwa hiyo shule yake hapo hivyo Kambi Muru, hiyo watu moja li. Kama utaezewa, Mwenyezi Mungu atubariki na amani, tufike pale. Kama utaezewa, tuma mtu mmoja representative, at least sisi wote tufike pale, mapastors wa Lindi, tujue kiongozi ametuwekea nini na ako na nia gani na sisi. Iko sawa? Kitu ya pili, kiongozi ametutuma, ijapokuwa hayuko Kenya, alikuwa amesafiri nje kidogo kwa shughuli za Lindi, kwa ameenda kufanya fundraising ya kutengeneza institution hapa hivi Lindi. Inafaa watoto wetu tuwafanye tu technical skills hapa ndani badala ya kwenda huko nje. Anaweza ingia leo ama kesho asubuhi. So ametuma tu tuwakumbushe, ila ile kura yenu muendelee kuiweka salama, na hiyo kura haitakuwa kura ya regrets. Hata Hautaitulaumu na hiyo kura. Siko sawa? Tutaheshimu madhabahu, tutaongea siasa. Sawa? Nitaomba tu Team Taliban, sema tu hai na jina, alafu tuwe sadaka, tuende shughuli zingine. Siko sawa?
Habari zenu kanisa, habari madhabahu. Kwa majina wananiita Joel Okwemba, Team Taliban.
Bwana Yesu asifiwe. Mapasta wote, Bwana Yesu asifiwe. Mkono ya Bwana. Kwa majina naitwa Mike Moses Simali, Team Taliban. Sisi wote twende njia moja, si ndio? Asante.
Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa majina naitwa Walid kutoka kwa Team Taliban. Nashukuru kwa kutukaribisha.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tumefurahia kukaribishwa na nyinyi hapa, japokuwa tukuwa tumewaambia tunakuja, but nashukuru kwa nyinyi kutufungulia mlango. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Kristo. Nimenyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kwanza ninaomba msamaha, nimekuja kuchelewa katika nyumba ya Bwana babangu. Mi kwa majina naitwa Beatrice, Mama Beatrice. Hawa watoto wenye wako hapa ni watoto wangu, na mwingine hayuko katikati hapa mwenye ametutuma. Huyo ni mtoto wetu tunampenda sana, na yeye ndiye ametutuma, na tumekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu pia kwa kutembelea siku ya leo. Mmetukaribisha, asanteni na Mungu awabariki.
So tunashukuru kanisa kutukaribisha. Pali bado mnahitaji tusaidiane, msikuwe na wasiwasi. Namba na simu bado mko nazo, piga tu simu, ama kuna kama mwaliko tualike, si hatukatangi mwaliko. Siko sawa? So nitatoa tu sadaka kwa niaba ya timu, alafu twende zetu.
Wekeni katika madhabahu. Bwana apewe sifa. Nashukuru huyu mheshimiwa amesimama nasi. Nafikiri mtapeleka ripoti, muona vile ambao kazi inaendelea. Na zaidi ya yote tunaweka maombi na Mungu atawazidi kutenda. Amen. Chochote tunayoomba katika Mungu, anasema bisha nami nitafungua. Bwana apewe sifa. Mheshimiwa Yakobo amebisha na tunaamini ataingia pale pale. Amen. Zaidi ya yote tunatumainia, unaona kanisa iko vumbi hapa chini. Ile kazi mli support nasi mmeona. Mwende mkumbushe, mwambie hiyo kanisa wamesonga, lakini chini bwana tungali na vumbi. Hapanyauka kitu. Bwana apewe sifa. Wakati mnajenga kanisa la Bwana, pia Mungu hujenga mioyo yenu na pia Mungu hujenga msingi katika maisha yenu. Amen. Nashukuru kwa hii timu. Mungu awaonekanie, Mungu awaangazie na Mungu awaongoze. Chochote mnayoitenda iwe ya kufanikiwa. Amen. Kwa hiyo nitaheshimu kuhani aweze kuwaombea. Karibu mtumishi wa Bwana.
Mmenipendeza jameni. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kanisa tusimame. Pengine tu kabla sijaomba niseme asante kwa kufika kwenu. Wakati huu ni wakati mgumu kwenu, kuna kazi mingi, natembea huku na kule ukitafuta kura, lakini furaha yangu ni kwamba mmejua jambo moja ambalo ni nzuri, ya kwamba heri tutafute Mungu kwanza, maana ukitafuta Mungu haya mengine yanaongezeka. So wakati mnaingia nyumbani mwa Mungu inamaanisha mnampenda Mungu, na wakati mnampenda Mungu, Mungu naye hawezi akawawacha. So ninaomba neema ya Bwana iwe pamoja nanyi, na hii neema kaweze kuwaongoza mahali ambapo mnaenda. Najua wakati ambapo natafuta kura, lazima kuna wale watu wengine ambao unatafuta, wengine unawaambia kuwa wanakujibu tofauti, lakini Mungu ni mwema ambaye anawasaidia katika hayo yote. Yeah. So mimi nataka niwaombee na ninaomba Mungu awasaidie mnapoenda.
Wakati mtakutana na mheshimiwa, mwambie kwamba tumeshukuru kwa kazi ambaye alianzisha. Kweli alitupatia mawe, akatupatia simiti, akatupatia mchanga, ikakuja ikafanya kazi ya Mungu. Tunamuombea. Ni mara ya tatu sasa nataka nimuombee, na hiyo ni ukamilifu wa Mungu. Nilimuombea akiwa wakati tumekuwa kwa matanga kule darajani, kamuombea hapa na tena nataka nimuombee. Naomba Mungu atembee pamoja naye. Jamani, kanisa, si mmekubali tuombee wapendwa hawa? Inua mikono zako, ambia Mungu asante kwa ibada hii ambayo ya kuombea mtumishi wa Mungu, mhuduma huyu. Bwana akamtakase, Bwana atembee pamoja na yeye. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wamesimama kwa madhabahu kwa niaba ya ndugu ambaye anahitaji kiti cha MCA. Bwana, tunajua ndugu huyu kwa ukuu, kwa mazuri ambayo anatenda mbele ya madhabahu. Bwana, kwa madhabahu haya aliweza kutenda kazi, na kazi yenyewe Bwana inaonekana kazi ya ujenzi. Tunataka tushukuru kwa ajili ya kazi nyingi ambayo anatenda kwa madhabahu ya kanisa la Mwenyezi Mungu. Baba, naombea mpendwa huyu mahali popote alipo, kwanza namweka mikononi mwako kwa ajili ya usafiri. Wakati anasafiri Bwana, mpe neema ya usafiri. Tembea pamoja na yeye na shughuli zote ambazo anazifanya Bwana, twazikabidhi mikononi mwako. Naomba Bwana kwa ajili ya tarehe ya uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8, Bwana tunamuombea katika jina la Yesu ya kwamba neema ya Bwana inamtosha, kwamba Bwana unasimama pamoja na yeye. Amekutafuta ndani ya kanisa Baba, wewe unapatikana. Kuna wale wanatafuta katika uganga, yeye ameona ni vyema kutafuta nyumbani mwako Baba. Sasa hivi ninamuombea katika jina la Yesu, tembea na yeye katika jina la Yesu, utamuongoza. Onyeshe makuu, maana wewe ni Mungu. Roho yake Bwana tuweka mbele zako Bwana, natamani kazi iliyo nzuri ya kutumikia watoto wako, nami ninamuombea katika jina la Yesu, tenda makubwa katika jina la Yesu, tenda makubwa. Hila za shetani zikaweze kushindwa, mamlaka ya ibilisi ikaweze kushindwa. Baba, mtende vyema, maana unaweza. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen, amen. Ningesema mshiriki, lakini kwa sababu ya kazi ambayo mko nayo, naona ya kwamba Mungu awape neema, mtembee. Mama, tembeza vijana wako polepole vizuri, na Bwana awabariki sana. Amen, amina. Na wale ambao hamwendangi church, hii kanisa mnapojenga pia ni vizuri mkaweza kuja kushiriki.
Nakumbushwa sijasema jina ya kiongozi. Kiongozi wangu anaitwa Yakub Jafar Omar aka Taliban. Sawa? Wangapi wanajua Taliban? Asante.
Amen, amen, amina.
Bwana apewe sifa. Nalete yule atatupatia andiko takatifu kwa ajili ya wakati. Karibu brother.